يا طالبا للعلم والإيمان، متبعا لسنة العدنان، بالعلم والإيمان والإحسان، والجد والتشمير تسمو الأمم.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa nasallallahu ta'ala an yufaqihna fi ddin wa yuallimana at-ta'wila wa tafasir ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim. Katika mwendelezo wa durusu za ilmu ya balagha, baada ya kuangalia alfasaha albalagha, tuliingia katika darasa lililopita katika aluslub, ndivyo? Naam. Tukasema aluslub imegawanyika sampuli tatu. Kuna uslubu za sampuli tatu, kuna uslubu ilmi na kuna uslubu aladabi na kuna uslubu alkhitabi, na kila mmoja wapo tukaizungumzia. Tuliishia katika uslubu al-adabi, lakini tuzungumzie uslubu ya wa kiilmi kwa haraka haraka. Tukasema mumayizati yake ya kwanza lazima iwe ni alwuduh. Umeona? Tukaambiwa kwa sababu gani? Kwa sababu tukhatibu aluqul, ile uslubu wa kiilmi unazungumza na zile akili, kwa hiyo lazima zile kalimati tutakazotumia zina wadhih, lakini pia lazima ziwe na uzuri, lazima ziwe na quwwatul maani pia amthalu kileta usilete zile tashbihati nyingi, lazima pia iepukane na khayali. Kama ukienda katika uslubu wa kiadabi khayali zinaruhusiwa, lakini katika uslubu wa kiilmi hairuhusiwi khayali, si ndivyo? Uepukane na zile muhassinati, tukasema mathalan badii na nini, zile zote ziepukane, lakini lau zikija kitabiia tu bila kutaklif, basi yaswi. Tulitoa mfano wa msemo ama ibara ya Sibawaihi rahimahullahu ta'ala aliposema juu ya afali tatu, si ndio? Ma kana thumma inqada wa kainun lam yanqati' wa ma sayakunu wa lam yaqa. Mfahamiana, ni ibara ambayo ina ufasaha, inafahamika, ina muhasinati, yani bila taklifu yoyote. Kisha akutupa mfano wa uslubu wa kinenili wa kiilmi. Kwa sababu gani? Uslub mathalan, tunaulizana uslubu wa kiilmi tunaupata wapi? Uslubu ilmi, vitabu, hata hapa tunavyofundishana, si ndivyo? Vitabu vyote vile tunavyovisoma tunatumia uslubu ilmi. Fahamiana. Tukaingia katika uslubu al-adabi, tukaambiwa mumayizati yake ya kwanza ni lazima kupatikane khayal, si ndivyo? Zile imagination. Ndio pale akatuambia kwamba al-adibu anakuja na sababu ambazo anazizusha yeye, fahamiana, za madai yake yeye, anazikanusha zile madai za kihakiki za kiilmu. Tukapewa mfano mathalan, sisi tunajua sababu ya homa, sio? Tulielezana madaktari wanatueleza kwamba homa inatokana na bakteria. Bakteria wale ikiingia katika mwili wanapandisha harara ya mwili, ndio sababu ya kiilmia ya temperature ile kupanda ya kutokana na homa. Sasa kuna ile homa arraja, ile homa yenye kurudirudi ile ya usiku, yeye akaifananisha kama nani? Mraatun, si ndivyo? Akaifananisha kama mwanamke fulani ama binti fulani, akasema wazairati kaanna biha hayaun, yani kama ana haya anizuri isipokuwa katika wakati wa dhalami. Akaleta mfano mpaka mwisho kwamba amekanusha madai ya kiilmi, akaleta madai yake ya kiadabi. Fahamiana? Kwa hiyo mfano wote ule tuliosoma wazairatu ulikuwa ni mfano kutuonesha kwamba al-adibu analeta zile khayali, fahamiana, kwamba anakanusha madai ya kiilmi kisha analeta madai yake ya kimashairi yani. Fahamiana? Naona ndo tulipoishia hapo, tukaishia katika walkhuyum, si ndivyo? Naam, ukurasa wa 9. Yaqulu almusannifu rahimahumullahu ta'ala, walghuyumu la yaraha ibnu alkhayyat kama yaraha alalim, si ndivyo? Na pia mawingu tulielezeana mara mwisho tukasema tunajua mawingu namna yanavyoundwa, sivyo? Kwamba inaanza nini?
Huwa inaanza jua namna hivi, jua lilivyokali likipiga katika bahari, bahari ile huchemka, lakini ni kwamba tu labda tuone ama vipi, ile bahari huchemka. Sasa maji yakichemka huwa yanatoa nini? Mvuke. Sasa ule mvuke ukipanda na unaenda ku form clouds kule ama mawingu. Fahamiana, yale mawingu baadaye yakija kuwa na baridi, sasa ndio baadaye tena inakuja kushusha mvua. Ndio namna hiyo inavyoenda. Sasa hii ni sababu za kiilmi ndio zinavyojulikana hivyo, lakini sikiliza sasa anavyoona mawingu kwake. Anasema walkhuyumu la yaraha Ibn al-Khayyati kama yaraha al-alim, yani al-khuyumu yeye kwake yeye hayaoni kama wanavyoona wale maulama ama wanavyoni. Bukhara, kwamba ni mvuke kama tulivyoelezea. Mutaraki man yahulu ila ma'in, kama unaopandamana uliotokana ama uliobadilika kutoka katika nini, kutoka katika maji. Idha sadafa fil jawi tabaqatin baridatin, itakaposadafi bana qabal, utakapokutana na ile jau na ile hali ya hewa ambayo iko katika tabaka ya baridi. Fahamiana? Lakini anaona vipi? Lakinahu yaraha, ndo anasema kaanna alkhuyuma yuyushun tasumu min aladli fi kulli ardhin salaha idha qatala almahla fiha alghamamu bisawmi arrihami ajada alkifaha yuqartisu bitalli fihi sihama wa yushiru bilwabli fihi rimaha wasalla alayhi suyuf alburuqi faathkhana bidharbi fihi aljiraha tara alsunu annuri tuthni alayhi fatajabu minhunna khursan fisah. Tunarudi katika maana na fasira, anasema kaanna alkhuyuma, khuyuma ndo mawingi yenyewe, sio? Ameyafananisha na nini? Juyush, kama vile jeshi. Tasumu, tasumu hapa bimaana kupea ama kutoa, yani kama vile yale mawingu yanatoa, yani ni kama jeshi ambayo yanatoa. Jeshi linatoa nini? Minal adli, kutokana na uadilifu. Min kulli ardhin salaha, kutokana na kila ardhi sala. Bimaana huyu mshairi ni kwamba vile ameishi katika zile asri za Uislamu, kwamba majeshi ya Uislamu ilikuwa ikiingia katika ardhi ikikuta kuna ufisadi, ukiwaua yani ukitoa ule ufisadi ukileta salaha ya ardhi ama katika ile baladi ambayo utakao pigana nayo. Kwa hiyo amefananisha khuyum kama nini? Jeshi yenye kutoa uadilifu katika ardhi. Anasema kaanna alkhuyum, yale mawingu, juyushun, kama vile jeshi, tasumu, likitoa ama likipeana, minal adli, kutokana na uadilifu, fi kulli ardhin salaha, katika kila ardhi watakayopita wanatoa sulhu. Fahamiana? Idha qatala almahl, idha qatala almahla, almahla pa maf'ulun bihi mansubun taqaddama ala fa'ili, fa'ili ni alghamamu. Fahamiana? Idha qatala alghamamu almahla, almahla nini? Ukame, si ndivyo? Kwamba alghamamu ikipigana na ukame, fahamiana, yale mawingu tuseme, anamaanisha kama vile mvua inavyoshuka, basi kama vile inapigana na ule ukame, unaukatisha ule ukame. Fahamiana? Idha qatala almalha almahla, itakapopigwa ule ukame, fiha alghamamu, yani kupitia mawingu, bisaubi rihami, tena kwa kutumia nini? Kwa saubi, mteremko wa arrihami. Arrihami zile mvua za tunaita rasharasha sisi, ndivyo, ambao mvua ndogo ndogo ambayo yenye kuendelea, sisi tunaiita rasharasha kwa Kiswahili, sijui na huku Kenya ni hivyo Musa, rasharasha. Anasema bisaumi rihami, kama vile mvua ya rihami. Ajada alkifah, ajada hapa ni sawa kama jawabu sharti, idha ni adatu ya sharti ghair jazima, idha qatala ajada, bimaana ikiwa inapigana basi inafanya uzuri katika alkifah. Alkifah bimaana alqatl, fahamiana. Yuqartisu bitalli fihi sihama. Yuqartisu bimaana kule kunyanyua kule kwa ajili ya kurusha. Yuqartisu bitalli, hapo imeandikwa jera bitalli. Naam, yuqartisu bitalli, hunyanyua kutokana na ile talli. Atalli pia ni mvua. Sasa atalli, mvua hizi pia zina maratib, kuna mvua ndogo ndogo, mvua kubwa, mvua nyingine ina upepo pia na majina yake, fahamiana. Kwa hiyo leo tumepata mahli ni ukame, arrihami mvua ya rasharasha, kuna atalli pia ni mvua. Kisha anasema asihama, zile sihamu, wayushiru bilwabli, kisha hunyanyua ama huanza, yani kule kunyanyua sasa, kurusha, bilwabli, kutokana na mvua kubwa sasa, fihi rimaha, kutokana na hiyo mvua kubwa kurusha nini, zile zembe. Fahamiana, imefahamika hapo. Anasema yuqartisu bitalli, Yani kama kurusha kule, bitali kupitia mvua. Yani hapa tuseme fa'ili narudi kwa nani? Yuqartisu alghamamu bitilli assihama, sihama maf'ulun bihi. Famiana yuqartisu alghamamu bitilli fihi sihama wa yush'iru, pia narudi kwa alghamam kwamba yale mawingu unyanyua kutokana na ile mvua kubwa, fihi rimaha, kama inarusha zembe. Zembe tunazijua. Kisha wasalla alaihi suyuf alburuqi, kisha zile barq sasa katika mvua kuna kuja na radi, si ndivyo? Sasa yeye amezitolea mfano kama zile radi, kama vile nini, mapanga akichomolewa. Wasalla alaihi, na zile panga zikitolewa, suyuf alburuq zinakuwa saifu ambazo zinafanyaje, zenye kung'ara. Alburuq ni ile barq, radi yenyewe. Fa athkhana bidharbi fihi jiraha, basi ikafanya ukipiga kisha ukapiga zaidi, basi unasema athkhana. Imekuja katika Al-Qur'an, wa idha darabtumuhum fa idha athkhantumuhum fashuddu alwathaqa, yani kupiga kisha ukazidisha katika kupiga, si ndivyo? Bidharbi fihi aljiraha, ikasababisha paka jeraha. Tara alsunun nur, an-nur hapa inamaanishwa ua, bi maana mvua ikiwa inanyesha katika ukame, kumeshapatikana maji chini, huwa kunaanza kutoka nini? Maua. Sasa yale maua namna kama yanavyokwenda juu, basi kama vile yanasifia ile mvua, yani inashukuru kwa kuja mvua. Anasema tara alsunun nuri, utaona ile ndimi za ua. Hapa ua ni nur ni ua. Tuthni alaihi, ikitoa madhi ama kisifu kwa ile ghamamu. Fatajabu alfa'ilu anta basi utaona ajabu wewe. Minhunna khursan fisaha, khirsan khursan ni kama abka, mtu ambaye azungumzi, yani utaona fatajabu minhunna, utaona ajabu kutokana na ile maua. Khursan fisaha, yani kwa kuwa waongee lakini wanatoa maneno ambayo yako fasih. Fahamiana muradi wa huu mshairi nini? Kwamba anataka afananishe mvua ni kama jeshi ambalo linapigana na ukame. Fahamiana namna hii, simefahamika? Anasema waqad yatadhaharu al-adibu biinkari asbabi haqaiq al-ilm, utaweza ukashangaa yule adibu anataka kudhihirisha ama kukanusha zile asbabu za uhakika wa kiilmu. Fahamiana, waqad yatadhaharu al-adibu, huenda yule mwenye mshairi akadhihirisha, yatadhaharu al-adibu biinkari asbab haqaiq al-ilmi, akaleta inkari kwa zile asbabi za kiilmia ambazo za ukweli. Wayatalamasa, kisha akatafuta laha min khayalihi, akatafuta kutokana na khayali zake ama zile imagination zake, asbaban, akaleta sababu tuthbitu da'wa, ambazo zitasababisha ama zitathibitisha yale madai yake. Fahamiana, al-adabiyya, tena madai ya kiadabia. Watuqawi al-gharad alladhi yunshiduhu, kisha alete madai ambayo atakafanyaje, yatatilia nguvu katika yale magoli yake ama zile hadafu anazozitarajia yeye, malengo anayoyataka. Yunshiduhu bimaana yurid. Imefahamika hapo hapo anayoyataka yeye. Fakalafu al-badri, anatueleza sasa. Mathalan, tuelezane kabla, mwezi ukiangalia uko vipi? Mwezi duara, si ndio? Haia nyingine unayoiona kuna sehemu zinang'ara, afu ukiangalia kwa makini kuna sehemu zina nyeusi nyeusi. Ile kiilmia ni kwa sababu gani? Kwa waliosoma geography. Kiilmia kwa sababu gani sehemu nyingine zinawaka, sehemu zingine zina nyeusi? Adamu anasema anga. Vipi sasa? Wanasema ile mwezi pia ni kama ardhi pia. Ina sehemu ambazo zina murtafiat, yani kama majabali, na kuna sehemu ambazo ni tuseme sehemu ambazo ziko juu, na kuna sehemu ambazo ziko chini, na kuna sehemu ambazo ni tambarare. Kama ardhi yetu kuna sehemu ziko juu ambazo ni majabali ama milima, afu kuna sehemu ziko chini ama mabonde tunaita, si ndivyo? Pia mwezi ni hivyo. Kwa hiyo bimaana mwezi unajua hauna mwanga, kwamba mwanga wako unatoka kwenye nini? Jua. Kwa hiyo ile sehemu zinazong'ara ni zile sehemu ambazo ni murtafiat, zile ambazo ziko juu. Kisha zile ambazo zina mwanga wa chini ni zile sehemu ambazo ziko chini sana, kwa hiyo hazipati mwanga uzuri. Hiyo ndio sababu ya kiilmi. Sisi tumefahamiana. Sasa msikilize, huyo analeta asbabu yake ya khayalia. Sasa hii ndio sababu ya uhakika kielimu. Anasema fakalafu albadri, kalafu ni ule weusi fulani unaopatikana katika mwezi. Fakalafu albadri alladhi Yadhharu fi wajhihi laysa nashian, ule kalaful badri ama weusi unaopatikana katika mwezi, yadhharu unaodhihirika, fi wajhihi katika uso wake, laisa nashian sio wenye kuanza, amma fihi laisa nashian amma fihi min jabalin, kutokana na milima, wa qi'ani. Qi'ani sasa ndio ile ni tasemaje, mabonde. Naam, jafatin kama yakulu ulama famiana, lianna al-Ma'arri, huyu pia ni mshairi, yara lidhalika anasema lianna al-Ma'arri, huyu mshairi pia yara lidhalika sababan akhar, yeye anaona kwa sababu nyingine gani? Ndio anasema fayaqulu fi ritha. Tulisema ritha ni aliyekufa na akiwa hai mad. Sawa. Anasema wama kalfatul badri almuniri qadimatan walakinaha fi wajhihi atharu latmi. Anasema wama kalfatul badri, usidhanie ule weusi kidogo unaopatikana katika mwezi, almuniri, tena hii almuniri naati ya badri, ule mwezi wenye kung'aa unapatikana weusi ndani kidogo, kadimatan, eti ulikuwa tangu zamani. Yeye anasemaje? Walakinaha, lakini ule weusi, fi wajhi atharu latmi, yani ni sababu ya kujipiga makofi. Yani kama ule mwezi ulikuwa una huzuni kisha ukajipiga makofi, kwa hiyo ukijipiga makofi kuna athari unaziacha, si ndivyo? Sasa akaufananisha mwezi namna hii, hizi sababu za kikhayali. Sasa fahamiana. Kisha anasema wala budda fi hadha al-uslub min al-wuduhi wal-quwwa. Anasema katika uslubu huu wa al-adabia lazima kuwe na wuduh, maneno yake yafahamike, ama ile maana ifahamike, walquwa, na kupatikane maani ambazo zina nguvu. Fataqulu almutanabbi, fayaqulu almutanabbi, mutanabbi anatuambia qifi taghrami alula min al-lahdhi muhjati bithaniyatin walmutlifu shay'i gharimuhu. Yani hii beti hata tukisoma leo na kesho tutaelewa. Tuanze kutafsiri beti moja moja. Anasema qifi, simama, sio kwamba hapa qifi ingekuwa mwanamke ingesemaje qif, kwamba anamsimamisha mwanamke hapa, sawa. Qifi taghram, taghram kama jawabu amri, amiana pia amri huwa na jawabu. Utaposema qif, qif mathalan kama hapa qif taghram, yani simama ili nikuulize, kwa inakuwa ni jawabu al-amri. Famiana ndio maana ikawa majuzumu, lakini wahurika al-kasra litiqai sakinain, sawa. Tunagusagusa kuna huko ili tupate pate kote kote, si ndivyo? Takuwa aula. Tulisema albalahu wan nahwu. Tupo Daudi? Haya. Anasema qifi taghramil ula, simama ili ufanye gharama. Tunajua kugharamikia kitu, utakaponiharibia kamera hii nitakwambia uniletee thamani yake. Sasa kule kuleta thamani ndo umeigharamikia, sio? Kwa Kiswahili na ukagharamikia kitu kama vile umenunua pia, yani ile kama fidia, si ndivyo? Sasa anasema qifi, simama, taghramil ula min al-lahdhi, ili ufidie kutokana na lile la kwanza, min al-lahdhi, kutokana na ile nadhari ya kwanza, muhjati, tena na katika nafsi yangu, bithaniatin, tena kutokana na pili walmutlifu shay'i, kwa sababu mwenye kuharibu kitu gharimuhu ni mwenye kukigharamikia. Japokuwa tumefasiri lakini hakuna alielewa, si ndivyo? Maana ni hivi, alipita binti, sawa, alipita binti, mashallah, akamstaajabisha yeye katika macho yake. Kwa hiyo katika kumpenda ile mara ya kwanza moyo wake kama ukashtuka, kama vile ukawa umeharibiwa yani. Sisi tufahamiana mara ya kwanza hata tunapitia sisi rijali hatujaoa, inshallah jalie wake. Alipopita kwa hiyo yule moyo ukacheza, ndo muhjat. Muhjat ni ile nafsi, fahamiana kwamba akawa amefanya itlaf katika nafsi yake ama moyo wake, fahamiana. Sasa naambia kwa kuwa umefanya itlaf katika moyo wangu, basi rudia pili ni kuone ili moyo wangu uwe sawa. Yani ile nadhara ya pili atakayomuona ndo moyo wake sasa utatulia. Maana akamwambia qifi, simama, taghramil ula, ili ulipie ile nadhara ya kwanza, min al-lahdhi. Lahdhi hapa kama bayani ya hii ula, ula ndo fa'il, taghramil ula, fahamiana. Muhjati, muhjati maf'ulun bihi, yani uigharamikie nafsi yangu uliifanyie itlaf. Bithaniatin, yani bithaniyatun ndio ile Sababu ya kufanya islahi ya ile ya kwanza. Simefahamika? Tena akaleta na ushahidi akasema walmuslifu shay, na yule mwenye kuharibu kitu gharimuhu, huwa anakilipia. Simefahamika kwamba tumetaabika kupata maana. Sasa anasema msanifu, anasema ghairi baligh, ili beti tulilosoma alina ubalagh. Tumuulize kwa nini? Anasema liannahu, kwa sababu yuridu annahu nadhara ilaiha nadhratan atlafat muhjatahu, kwa sababu amemwangalia yeye nadhratan, nadhara ya kwanza, atlafat muhjatahu, ikafanya itilaf katika nafsi yake ama moyo wake. Fayaqulu laha, kisha akamwambia qifi, simama ama rudi, liandhuriki nadhratan ukhra, ili nikuangalie mara ya pili, si ndio? Taruddu ilayya muhjati wa tuhiha, ili ile nadhara ya pili iweze kuihuisha ile nafsi yangu iliyoiua kwa ile nadhara ya kwanza. Fahamiana? Fa in fa'alti kanat an-nadhrati athaniya, lau ukifanya kama ninavyokuamrisha ukirudi ama kusimama, basi ile nadhara ya pili ghurman, inakuwa ni kama fidia ama ya kufidia lima atlafathu an-nadhratu al-ula, kwa kile kilichoitilafia kwa nadhara ya kwanza. Imefahamika hiyo? Anasema fandhur, msanifu anatuambia hebu angalia kaifa anaina, tulivyotaabika katika ufanyaji, tawilan, muda mrefu, fi sharhi hadha alkalam, yani maneno ni madogo lakini tumetaabika kuelezea muradi waliokuwa anautaka. Fahamiana? Fandhur, angalia kaifa anaina, anaina kule kutaabika, sio tumetaabika tawilan, tena muda mrefu, fi sharhi hadha alkalam almujiz, maneno ni madogo lakini tumesherehesha sana, alladhi, ambayo sababa ma fihi min hadfin, ambayo yamesababishwa kutokana na hadfi, kuondoshwa vitu, wasui taalifin, na kutokana na ile taalifi ambayo iko mbovu, wasui taalifi shiddati khafaihi, kutokana na ule kufichikana sana maneno ama muradi wake anaotaka, wa bu'dahu anil adhani, na ule umbali wa nini, masikio kuwa mbali na yale maani ambayo anayataka. Maana maanahu jamilun badi', japokuwa maana yake ni nzuri, yani ile muradi anaotaka katika hii beti ni nzuri, lakini zile kalimati alizotumia mpaka sisi kufahamu ni ngumu, hatujafahamu kwa urahisi, si ndivyo? Anasema wa fikratuhu qawiya, na ile fikra yake ni nzito na nzuri, muayyadatun bidalili, tena ameleta na dalili, si ndivyo? Akasema mutlifu shay'u gharimuhu, ameleta na dalili, maani yake ni nzuri, lakini beti yake sio fasaha kwa sababu iko mbali na adhhan. Wazi? Imeisha hapo, tunaendelea. Muayyadan, yani imetiliwa nguvu na dalili, muayyadatan bidalili, ikatiliwa nguvu na dalili. Anasema idha aradta an ta'rifa kaifa tadhharu alquwa fi hadha aluslub, yani kwamba hapa sasa hii beti ametuonesha kwamba ina maana nzuri lakini haina ujamali wa wudhuh. Fahamiana? Sasa hapa anatuambia ukitaka kujua namna ya kuwa ulivyo, angalia hii beti inayofuata. Anasema idha aradta an ta'rifa kaifa tadhharu alquwwatu fi hadha aluslub, ukitaka kujua namna unavyodhihiri ile nguvu katika uslubu huu wa adabia, faqra qawla almutanabbi fi ritha. Tusome pia kauli ya Mutanabbi yule yule katika ritha, anasema wama kuntu amulu qabla na'shika an ara radhwa ala aidi rijali yasiru. Fahamiana? Ma kuntu si, yani nilikuwa sitegemei, ma kuntu sikuwa sitegemei, amul bimaana kule kutarajia, si ndio? Matarajio, nilikuwa sina matarajio, kabla nashika, kabla ya jeneza lako. Nashi ni lile jeneza, si ndivyo? Lile analobebewa maiti sinaitwa jeneza, ama lina jina lingine? Nashi. Naam, tusi ki Mombasa ama kihuku Lamu, hata kikwetu kule ala tusi, mashallah, tusi. Kama moyo wako utaki usiswadikishe wala usikadhibishe, kafuatilie upate dalili, si ndio? Nashika basi tuchukue lile ambalo tunalijua wengi, jeneza, si tunalijua? Anasema wama kuntu amulu, nilikuwa sitarajii, kabla nashika, yani kabla jeneza lako, an ara radhwa. Radhwa ni jabal fil Madina, kama tunavyosema Uhud si jabal, Radhwa pia ni jabal katika mji wa Madina. Ala aidi rijali yasiru, katika mikono ya watu Ikipita, yani nashika radhwa hapa kimaanisha ule mtu namna alivyokuwa na uzito na alivyokuwa na cheo. Kwa hiyo akamfananisha na nini? Na radhwa, na ile jabal la radhwa. Fahamiana? Imefahamika beti? Ama turudi? Anasema ma kuntu amulu qabla na'shika an ara, nilikuwa sitarajii kabla ya jeneza lako kuona radhwa, kuona jabal ala aidi rijali yasir, kuona jabali limebebwa katika mikono ya watu likipelekwa. Yani jabali hapa na jabali linabebwa, kwamba hapa jabali anamaanisha yule aliyebebwa alikuwa ana sifa za nguvu na cheo alizomfananisha yeye. Fahamiana? Na hapa hamish namba moja, radhwa ismu jabal bil Madina shubiha almar'i almarthi, yule mwenye kusifiwa, li'azamatihi wa fakhamatihi qadrihi, na ule ukubwa wa kadri yake. Imefahamika. Anasema thumma qra qawla Ibn al-Mu'taz, kisha usome kauli ya Ibn al-Mu'taz, anasema qad dhahaba an-nas wa mata al-kamalu wa saha sarfu ad-dari aina ar-rijalu hadha Abu al-Abbas fi na'shihi qumu undhuru kaifa tasiru al-jibalu. Si ndivyo? Ibn al-Mu'taz ni katika washairi pia wakubwa, na pia alikuwa ni katika khulafai wa daula ya Abbasiya, na anatambulika kama ni ulama wa kwanza aliyeweka ilmu ya badii. Fahamiana? Ndio ukisoma hapo na hamish namba pili pia ameelezea haraka haraka, anasema Ibn al-Mu'taz wa Abdullah ibn al-Mu'taz al-Abbasi ahad al-khulafai al-Abbasiyyin, manzilatuhu fi shi'ri wan-nathri rafi'atun, yani manzila yake katika shairi na rithani kubwa sana. Wa yushtahiru bitashbihatihi ra'i'a, na yani mashairi yake katika tashbih ni mazuri sana. Anasema wa huwa awwalu man kataba fil badi', na yeye ndo wa kwanza alijulikana katika kuandika katika ilmu al-badi'. Badi' ni muhasinat za mwisho kule katika ilmu al-badi', ipo pia ilmu al-badi' inshallah. Sasa yeye anamsifia mtu pia, anasema qad dhahaba an-nas, watu wameondoka, na kweli watu wameondoka, si ndivyo? Dhahaba an-nas wa mata al-kamal, kisha ule ukamilifu umeisha kutokana na wale watu waliobeba ule ukamilifu wameondoka, si ndivyo? Tumebaki sisi vikaragosi wanasema. Wasaha sarfu dari aina ar-rijal, kisha saha ni kule kupiga kelele, saha ni kule kupiga kelele. Nadhani ni kalima tumepita nyuma pia, kwa hiyo ilikuwa uje hifadhi shida pia mbele. Na anasema qad dhahaba an-nas wa mata al-kamal wa saha sarfu ad-dari aina ar-rijal. Saha ni kule kupiga kelele. Nani anapiga kelele? Sarfu ndo fa'il. Sarfu ad-dari, yani sarfu ad-dari ni yale vile vitendo vya dahri, vile vitendo vya nini? Vya ulimwengu, yani kwamba vile vitendo havipati watu wake maalum wa kuvifanya, kama vile vitendo vinapiga kelele, wako wapi watu wa kuzisimamia haki zetu? Tumefahamiana? Wasaha sarfu ad-dari aina ar-rijal, fahamiana. Kisha anasema hadha Abul Abbas fi na'shihi, anamsifia Abul Abbas yuko katika jeneza lake. Kumu, anawaambia watu simameni, undhuru, kisha muangalie, kaifa tasiru aljibal, namna majabali yanavyoenda, kwamba Abul Abbas amesifiwa kama nani? Aljibal. Umeona namna shairi ilivyokuwa na kubwa, fahamiana, kwamba amemsifia mtu kama jibali kutokana na ile cheo chake kizito, na kisha kutokana ameondoka. Unajua kuna vitu mtu akiondoka yale mapengo hayawezi kuzibwa. Sasa vile vitu ambavyo vilikuwa vikifanywa ndo sasa zimekosa watu vinapiga kelele. Sasa ndio saha sarfu dar. Anasema tajid, beti limefahamika natumaini. Anasema tajidu anna al-uslub al-awwal hadi'un mutma'in. Anamaanisha upi? Ma kuntu, kwamba ule wa kwanza ulikuwa ni hadi mutma'innun, si ndivyo? Wa anna thani shadidul mirrati, lakini wa pili ni shadidul mirra, yani una nguvu sana. Wa adhimul quwa, quwa mirra ni quwa na nini, na quwa pia ni quwa, fahamiana. Lakini maneno ya katika lugha ya Kiarabu ukiwa umeishilia na maneno madogo madogo kisha ulete neno hilo lo ni aibu katika maneno. Yani angesema shadidul quwa, adhimul quwa, hata ladha ipo. Kwa hiyo analeta kama maneno kama mutaradif ambayo yanafanana katika maana. Anasema wa anna thani shadidul mirrati adhimul quwa wa rubbama kanat nihayatuhu quwwatihi fi qawlihi, na huenda ule kuwa imepatikana katika hii kauli yake aliposema wasaha sarfu dari aina rijal, zile sarfu za dahri zikapiga kelele zikiuliza aina rijal, wako wapi watu wale wa kisawasawa. Thumma fi qawlihi, kisha katika kauli yake nyingine, qumu undhuru kaifa tasiru aljibal, kwamba simameni tuangalie namna majabali yanavyoenda, bimaana vigogo wanavyoondoka.
Sifahamiana? Naam. Kisha anasema jumlatul qawl, yani uslubu wote wa ilmi wa adabia anaofanya talkhis, anasema jumlatul qawl, yani na jumla maneno yote, anna hadha al-uslub, uslubu huu yajibu an yakuna jamilan rai'an badi'a al-khayal, lazima uwe ni jamil rai'an, wenye kushangaza na ni mzuri, badi'a al-khayali, yenye imagination mpya mpya ama yenye mawazo mapya mapya, thumma wadhiha qawiyan, uwe ni wadhihi wenye wadhihi lakini wenye kuwa na nguvu. Wayadhunnu nashiuna, tunaambiwa sasa sisi, wayadhunnu nashiuna, na wanazani wale wenye kuanzia katika hizi ilmu, fi sanaati al-adabi annahu kullama kathura al-majasi wa kathura at-tashbihati wal akhliya fi hadha al-uslub zada husnuhu, kwamba tunazani kwamba tashbihati zinapokuwa nyingi ama majazi yanapokuwa nyingi ndo uzuri wa maneno, na hii ni khata. Nifahamiana? Hata sisi tunadhani utavoleta biti na tashbihati nyingi ama majazi mengi ndo maneno yako yanakuwa mazuri, kumbe ni makosa. Anasema wayadhunnu nashiuna, wanadhani wale wanaokuwa katika hii ilmu ya adab, fi sinaati al-adab, annahu, kwamba kullama kathura almajazi, wanadhani kwamba kila anapokuwa majazi ni mengi, wa kathura tashbihat, na zile tashbihati zikawa nyingi, wal akhliya, na zile imagination zikawa nyingi, fi hadha al-uslub zada husnuhu, tunadhani kwamba ndio uzuri unazidi, kumbe sio makosa, ni makosa. Anasema hadha khata'un bayyinun, na hii ni kosa lililokuwa dhahir kabisa, bayyin bi maana dhahir. Fa innahu, anasema la yadhhabu bijamali hadha al-uslub akthar min at-takallufi, huondoka ule uzuri wa huu uslubi kwa kule kulifanya taklifu. Fahamiana? Kama tulivyosema hii ni ukiwa balighi, tulisemaje katika taarifu yake ya qudratu wa malaka, ni mtu anapewa malaka. Kwa hiyo kileta taklifi ule uzuri sasa unaondoka. Wala yufsiduhu sharrun min at-ta'ammudi sinaati, na pia huo ufisidiwa ama huwa na ufisadi ama huharibiwa kutokana na shari ya kufanya taamudi ya sinaa. Fahamiana? Yani ukataka kuleta tashbihi nifanye hivi na hivi. Atatupa mfano, anasema wanataqidu annahu la yu'jibuka qawla ash-sha'ir, kwamba tunaitakidi kwamba hili beti halito yani kushangaza hata. Anasemaje? Fa amtarat lu'lu'an min narjisin wasaqat wardan wa 'addat 'ala al-'unnabi bil baradi. Fahamiana? Anasema fa amtarat, yani ikanyesha. Bimaana hii beti anamaanisha kwamba alitaka kumwacha mke wake. Fahamiana? Sasa yule mke wake kutokana ameambiwa nitakuacha, basi akawa analia. Akawa fanyaje? Mwanamke akilia machozi anatoka, si ndio? Kisha wengine wanang'ata na lips, sio? Imefahamika. Sasa kule kulia na kung'ata lips ndio amemfananisha na vitu vyote. Tuende kitaratibu. Amtarat bimaana amtarat bimaana analia. Fahamiana? Lu'lu'an, analia nini? Lu'lu, yani yale machozi yake akafananisha kama lulu tena. Wazi? Bin narjisin, tena yale maua yametoka katika nardis. Nardis ni ua, kwamba yale macho yake kisha akafananisha tena kama na ua. Fahamiana? Kisha wasaqat, kisha yale machozi yakanyesheleza wardan, yakanyesheleza warda. Wardi nini? Hizi tufe hizi tunaziita, kwamba yale machozi yaliyopita yakafika hapa, kwa hiyo akawa amenyesheleza maua yake. Fahamiana? Wa adhat ala al-unnabi, kisha akang'ata kutokana na nini? Al-unnabi. Al-unnabi ni matunda ambayo yana rangi nyekundu, si ndivyo? Inab, ambayo ni anamaanisha lips zake, akazing'ata. Bil baradi, akang'ata na nini? Na theluji. Theluji nyeupe, kwamba akafananisha meno tena na theluji. Tashbihi nyingi mpaka unashindwa kuelewa muradi ni nini. Ameleta tashbihi ngapi? Amtarat, amefananisha kama machozi. Lu'lu'a, lu'lu'a ndo amtarat kule kulia, lu'lu'a ndo machozi, narjisin macho, saqat wardan yale zile tufe, adha al-unnabi lips zile, albaradi meno. Tashbihi sita katika beti moja. Hii ndio alikuwa anamaanisha sasa kwamba ukileta tashbihi nyingi hata ule uzuri unaondoka. Anasema hadha wa min as-sahli alayka an ta'rifa anna shi'ra wan nathri. Sasa yote haya wa min as-sahli alayka, yani ukitaka kufahamu an ta'rifa anna shi'ra wan nathri, kwamba mashairi na nathri. Nathri nini? Naam, nathri eh? Maneno kawaida, yani shairi ni maneno ambayo yamekusudiwa, nathri maneno fahamiana. Anna shi'ra wan nathra alfanni huma mautina ismu makani, kwamba nathri na shairi ndo sehemu kubwa katika uslubu huu wa adabi.
Fahamiana hadha al-uslubu fafihima, kutokana na hizo mbili ambao ni nathri na ashiri, yazdahiru udhihiri huu uslubu wa kiadabi. Wafihima yablughu kunnatul fanni wal jamali, na kutokana na hizo mbili basi hufikia kima kizuri katika fani hii na uzuri wake. Tutakuwa tumemalizana na uslubu al-adabi. Wazi ama ghair wazi? Tunaingia katika uslubu al-khitabi. Fahamiana uslubu al-khitabi, kuna vitu vinarudi katika lugha na kuna vitu vinarudi katika avirudi katika lugha, katika kumuathiri yule mwenye kukusikiliza. Fahamiana? Katika kitu cha kwanza ambacho kinarudi katika akirudi katika lugha ni manzila yule mwenye kuongea. Unajua mtu akiwa na nasabu nzuri, akiwa ni ana sharaf, lau akiwa anazungumza ni tofauti akiwa anazungumza na mtu mwingine. Yule ana ataathiri zaidi katika nyoyo kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Fahamiana? Lakini kitu cha pili ni hayatul khatib, muonekano. Ndio maana mashallah Sheikh Bahasan Sheikh letu Allah mrehemu ampe afya inshallah, hataki akukitanguliza tu kibla, anataka haia yako hiyo tofauti. Kwa maana katika haia kuwa tofauti inaleta taathiri. Ukiwa khatibu lazima ujiweke haia tofauti, upige joho, upige kilemba, ufanyaje ile haia yako ifanyaje? Kwa maana katika ile namna utakavyokuwa pia inaleta mtizamo tofauti. Sasa umesimama koti liko namna hii, hata yule mtu kwenye kukusikiliza mushkil. Kwa hiyo haia utakavyoiweka pia unafanya taathiri ya kulubu wale wenye kukusikiliza. Fahamiana? Hicho kitu cha ngapi? Cha pili ambacho akirudi katika lugha. Kitu kingine nabratu sautihi, ile sauti ya mtu. Kuna mtu amejaliwa sauti nzito mashallah, akizungumza anatetemesha, yani unavutiwa kumsikiliza. Lakini kuna mwingine maskini labda amepewa sauti ndogo, yani akiongea utasema mdada upate hata upate hata ile shauku ya kumsikiliza. Fahamiana? Kwa ile nabra sauti pia ni katika moja taathiri ya kule kumuathiri yule mwenye kukusikiliza. Kitu cha ngapi tu rijal? Cha tatu. Kitu kingine adamu al-isharati kathir. Sasa hivi watu wakiwa wanafundishwa mathalan kuhutubu wanaambiwa fanya ishara sijui na nini. Zamani hiyo ni aibu. Yaani ishara zikiwa nyingi ni aibu katika kuzungumza. Na sote hapa tutazungumza. Unajua khitabi hapa tunavyozungumza pia ndio inakusaidia wewe kwamba utaenda hii uslubu al-khitabi sio kama ni kwenye mimbari tu. Uslubu khitabi unatumika wapi na wapi? Kwenye harusi utaambiwa utoe kalima, kwenye taazia utaambiwa utoe kalima kuwapa watu moyo na nini. Pia uslubu khitabi unatumika katika jeshi. Sasa ukiwa uko katika jeshi, ile khitabi yako ndo taharakisha ile azma ya watu katika kwenda kupigana. Sasa ukaja na sauti yako ndogo, haia yako utasababisha hata ile nasri isipatikane. Unajua ile ndio ina azma ikipatikana, ama Adamu anapenda kusema morali ikipatikana na kile kitu kinafanyika kwa kuwa tufahamiana. Kwa hiyo adamu istiarati zile ukifanya sana pia inavunja ile, sisi tunasemaje? Waarabu walikuwa wakizungumza hawaonyeshi ishara kwamba kile kitu kimeshindikana kuelezwa na wanaleta isharati. Sasa fahamiana, atusome kwenye kitabu inshallah. Nasema al-uslubu al-khitabi huna tabrazu quwwatu al-maani wal alfaz. Sasa katika uslubu huu unadhihiri ukubwa ama uzito wa maani na alfadhi zake, wa quwwatul hujjati wal burhani, na zile uzito wa hoja na dalili. Wazi? Wa quwwatu al-aqlu al-khasib, na kudhihiri ule uzito wa akili al-khasib. Al-khasib ni ule mtu amejaza maalumati mingi, kwa hiyo katika kuzungumza kwake yani afikiri maalumati tu anakuja, anashangaa ameleta kalima huko, ameleta, anazungumza tu. Fahamiana? Ndo al-aqlu al-khasib, kuzungumza bila kukoma koma. Wa huna yatahaddathu al-khatib ila iradati sami'i, ila iradati sami'i. Katika uslubu huu yule mwenye kuzungumza anazungumza na nini? Iradatu sami'i. Tunarudi uslubu al-adabi, mtu anazungumza na nini? Na nini? Uslubu ilmi tulisema mtu ana tukhatibu al-uqul, anazungumza na zile akili. Uslubu al-khitabi anatuambia tukhatibu iradati sami'i. Unajua ile irada kwamba sisi ndo tumekutaka uzungumze kitu fulani. Fahamiana huku katika harusi kwamba unatakiwa uzungumze kitu kinachohusiana na harusi, kwa hiyo ile irada ya wale wenye kukusikiliza. Anasema wa huna Yatahaddath, wanazungumza, alkhatibu, yule mwenye kuzungumza, ila iradati samiihi, kutokana na irada wale wenye kumsikiliza, liitharati azaimihim, ili kufanya taathiri katika zile azma zao, wa istinhadhi himamihim, na ili kusimamisha zile himma zao. Istihadhi kama kusimamisha zile himma zao. Waljamalu hadha aluslub, na uzuri wa uslubu huu, wuduhuhi, walijamalu hadha aluslub wuduhuhu, sio ni kule kwa wadhih, sha'nun kabirun, yani kwa wadhi ni sha'nun kabirun, ni jambo kubwa, fi taathirihi, katika kufanya taathiri ama kufanya athar, wa usulihi ila qirarati an-nufus, na kufanya ama kufikisha ile maana ya kutilia mkazo katika nafsi. Wa mimma yazidu fi taathiri hadha al-uslub, na katika vitu ambavyo vinaongeza ithar ama kufanya taathiri katika nafsi katika uslubu huu ni manzilatul khatib, ni kuwa na manzila kama tulivyoelezea. Kwa hiyo hapo uweze ukaniuliza manzila tena nini, maana nimeelezea mwanzo. Wazi. Kisha fi nufusi sami'ihi, kwa wale wenye kumsikiliza, wa quwwati aridhihi, na ile kuwa ya heshima yake. Fahamiana, tumeshaelezeana pia mwanzo. Wazi. Wasutu'i hujjatihi au nini, sio hujjati, wasutu'i hujjatihi, sutu tulisema nini? Kudhihiri. Fahamu ile zile hoja zake zikadhihiri. Wanabaratu sautihi, na baratu sautihi tumeielezea pia, aturudi ikiwa hujasikiliza mwanzo umepitwa. Wanabaratu sautihi, ile sauti ikawa ni yenye nabra sauti, yani ile sauti kusikika inafahamika nzito namna hiyo. Wa husni ilqahi, na namna utakavyotoa ile khutba yako vizuri. Wa muhkamu isharatihi, na zile ishara zake zikawa ni muhkam. So unasema alienda, afu unasema alienda ama alikuja, unasema yani zile ishara zinatofautiana maneno namna hiyo. Anasema min adhar mumayizati hadha al-uslub at-tikrar, na katika mumayizati nzuri za huu uslubu ni at-tikrar. Yani ukiona khutubu unatakiwa ufanye tikrari sana, lakini tikrari gani inatakiwa? Al-isti'malu al-mutaradifat, yani usisema nawahusia kumcha Mwenyezi Mungu, nawahusia, yani nawahusia kumcha Mwenyezi Mungu, kisha unaleta kalima nyingine ambayo inahusia mufradati, yani au mutaradifat, maana ni ile ile lakini maneno tofauti tofauti. Sifahamiana. Wa min adhhar mumayizati hadha al-uslub at-tikrar, kurudia rudia, wa isti'malu al-mutaradifat, na kutumia zile mutaradifat. Unajua mutaradifat tulishaelezeana mwanzo. Kisha wa darbu al-amthal, na kupiga mifano, wa ikhtiyari al-kalimati aljazla, na kutumia ama kuchagua maneno ambayo ni mazito, dhati al-anin, dhati ranin, yenye kusikika. Ni anini kile kitu kigonga hivi utavyosikia ile sauti ni anini ile, fahamiana, bimaana maneno mazito yenye kusikika. Wa yahsunu fihi an tataaqaba dhurubu at-ta'bir, na itapendeza zaidi an tataaqaba. Aqaba ni kufuatana vitu. So unazungumza ukasema alienda, kisha ukakaa muda kama lisaa mawili unafikiria niseme nini tena, alienda, ukaleta neno lingine, vinafuatana maneno. Fahamiana. Maana wengine wanashangaa akizungumza nyingi, unajua zile unajua kisha zile ni kwamba anafikiria maneno ya kuzungumza. Anasema wayahsunu fihi, itapendeza zaidi, an tataaqaba dhurubu ta'bir, zikifuatana zile sampuli tofauti za ta'bir, min ikhbari, ukaleta ikhbar, unajua ikhbari bimaana ukaleta ukasimulia, kisha ukaleta istifham, ila taajubin, ila istinkar. So wewe hutuba yako yote ni kwamba alifanya kisha akala kisha akaoga, yani ni ikhbari tu, lazima ulete alioga, kisha unaleta istifham, kisha unaleta taajub, unachanganya tanganya zile taabirati. Kisha wa antakuna mawatinul waqfi fihi qawiyatan, na ile sehemu utakayosimama iwe ni nzuri, kwamba yule mwenye kukusikiliza anakuwa ametosheka. Shafiyatin linnafsi, yenye kumtosheleza ama yenye kuitosheleza ile nafsi, utakaposimama maana inakuwa imekamilika. Wa min khairi al-amthilati dhalika wa min khairi al-amthilati li hadha al-uslub khutbatu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Na katika uzuri wa kuonesha mfano wa khutba wa nini wa uslubu al-khitabi ni kuangalia hii khutba ya Ali karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu. Fahamiana, Ali ibn Abi Talib huwa rabi'ul khulafai rashidin wa ahadu sabiqina ila al-islam wa ibn ammi rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sihruhu, sihru nan shemeji wa sihru, sio amemuoza Fatuma mkwe.
Sio? Mkwe ama shemeji? Eh? Etisha sana. Mkwe ama shemeji? Wewe una mtoto wa kike ukaniwezesha. Inshallah, tuseme inshallah. Utanihitaji mimi? Mimi nitakuita baba mkwe mimi, yeye ataniita mke na. Kwa maana Mtume sikamwezesha binti yake? Aiyo. Si ndio Sheikh Yusuf? Sihru. Haya. Mkiwa mmeneli basi mafuhumu ya kwenu, sijasema mimi. Anasema wa min khairi al-amthilati li hadha al-uslub khutbatu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu lamma akhara Sufyan ibn Auf al-Asadi. Huyu Sufyan ibn Auf al-Asadi alipovamia ama alipoingia katika al-Ambar. Al-Ambar ni katika miji famiana, tunajua mushkili zilizotokea baina Ali na Muawiya. Sasa huyu Sufyan ibn nani? Sufyan ibn Auf alikuwa ni katika amili wa nani? Wa Muawiya. Kisha akatumwa akavamia katika nini? Sehemu za Ali. Fahamiana? Mshaanza kupata picha kinachotaka kuzungumzwa. Anasema lamma akhara Sufyan, Sufyan ndo fa'il, lamma yani huyu Sufyan alipovamia ala al-Ambar, katika sehemu zinaitwa Ambar, wakatala amila alaiha, wakata amilahu alaiha, kisha akamuua yule amil. Tunahitaji kwa Kiswahili mjumbe ama nani, fahamiana? Maana kulikuwa kuna kiongozi, kisha yule kiongozi anaweka viongozi kama mwenyekiti wa vijiji na nini namna hiyo. Sasa huyu alimuua amil wa Ali radhiallahu anhu. Anasema Ali alivyokuja akatolea khutba sasa watu akasema hadha akhu Khamidin, huyu ni ndugu ama ni jamaa katika kabila la nani? Khamid. Akhu ilikuwa nikitumika kuonesha ni sahibu wa sehemu fulani. Wa ila Thamud akhahum Saliha, famiana akhu Hamid bi maana yuko katika kabila la Khamid. Qad balaghat khailuhu al-anbara, wale farasi, khaila ni wale farasi, famiana farasi zao walifika katika mji wa nini? Mji wa Ambar. Waqatala Hassan al-Bakri, wakamuua huyu Hassan al-Bakri ambaye ndo alikuwa amili wa Ali. Wa azala khailakum, kisha baada ya kuwaua wakaondosha khailakum, famiana wakawaondosha zile farasi zenu. Wameondosha wapi? An masalihiha, bimaana walikuwa katika hadi, unajua mipaka ile, bimaana walikuwa katika mpaka wa sehemu, wakawaua kisha wakaondosha wale farasi wa Ali karamallahu wajhahu. Kisha anasema waqatala minkum rijalan salihin, kisha wakawaua vijana ama watu waliokuwa ni wacha Mungu ama wazuri. Waqad balaghani, amemaliza ibara kwanza, anasema waqad balaghani, kisha imenifikia mimi kwamba anna rajulan minhum, kwamba kuna watu katika miongoni mwao, kana yadkhulu ala almar'ati almuslimati, walikuwa wakiingia katika wanawake Waislamu, wal ukhra almuahadati, na wengine walikuwa wakiingia katika wanawake almuahada. Almuahada ni wanawake ambao si Waislamu, lakini wale ambao tumewekeana nao ahadi, wanalipa ushuru kwa ajili ya kukaa katika miji yetu ya Kiislamu. Tunajua masala ya kifiki. Fayanzihu hijlaha, wakiingia katika nyumba za wanawake kisha wakitoa nini zinazovaliwa miguu, tunahitaji vikuku, sio Daudi, ndio hivyo. Fayanzihu hijlaha, wakitoa vile zile rembo za miguuni za wanawake zile tunaita sijui vikuku, wallahu a'lam. Wa qulbaha, na za mkononi zile bangili sasa, famiana. Wari'athaha, na zile za sikioni hereni. Thumma nsarafu wafirina, yani wanawavua vitu kama hivi kisha wanaondoka wakiwa salama. Manala rajulan minhum kalmun, hawajapata jamaa katika wao hata nini, kalmun, hata pigo moja. Wala uriqa lahum damun, wala hakuna aliyefanyaje aliyomwagishwa damu katika wao. Famiana. Falau anna rajulan musliman, lau muislamu yoyote, mata min ba'di hadha asafa, akawa amekufa kutokana na hii, yani akawa amekufa kutokana na huzni ya kuhuzunika matukio yaliyotendeka, ma kana bihi maluman, asingelaumiwa, bal kana indi jadiran, lakini ingekuwa kwangu mimi Ali, so mimi, lakini ingekuwa kwangu mimi Ali jadiran, yani ingekuwa ni bora zaidi, yani ingekuwa ni bora zaidi kwake yeye. Fawa ajabani, ajabu iliyoje, min jindi haulai fi batinihim, yani hao majamaa ama hawa watu walioingia katika miji yenu walikuwa na jiddi nini, jitihada katika batili zao. Wafashilikum an haqikum, Wafashilikum an haqikum, lakini nyie mkawa wazemi katika haki zenu, yani wao wako jidi katika batil na nyie mko uzemi katika haki zenu. Faqubhan lakum, basi uovu kwa wenyewe, yani kama dhambi kwao. Faqubhan lakum hina sirtum ardan yurma, pale mlipokuwa kama ni gol yenye, yani kama wadhaifu wenye kupigwa tu, fahamiana. Yugharu alaikum wala tughirun, yani mnapigwa vita wala nyie mrudishi mapigo. Watughzuna wala taghzun, na mnapigwa wala mpigani pia, fahamiana. Wa yu'sa Allahu wa turdaun, na kisha Mwenyezi Mungu anaasiwa na nyie mnaridhia tu, fahamiana. Khutba imeishia hapo, imefahamika nzuri kabisa. Nasema fandhur kaifa tadaraja Ibnu Abi Talib fi itharati shuuri sami'ihi, angalia namna Ali alipoenda na daraja. Tadarruj ni kule kwenda kwa daraja. Kivipi? Akawa analeta athari katika kusikiliza kwa yule mwenye kumsikiliza, hata wasala ila alqimmati, mpaka akafikia katika qimma. Fa innahu akhbarahum bikhazwi al-anbari awalan, kwa sababu yeye ameanza kwanza kuwatolea nini kisa cha vita cha Ambar, thumma biqatli amilihi, kisha akawaeleza namna alivyouliwa yule amili wake, wa anna dhalika lam yakfi Sufyan ibn Auf, kisha ikawa haijamtosheleza yule Sufyan ibn Auf, fa akhmada sayfahu fi nuhuri kathirin min rijalihim wa ahlihim. Fa akhmada ni kule kuchomeka panga sasa, lakini hajachomeka panga kwenye podo yake, yeye akachomeka panga kwenye nuhur, katika shingo za rijal na ahlihi. Thumma tawajjahu fil fiqrati thaniya, kisha Imamu Ali katika hii khutba yake akaenda katika kitengo cha pili, ila makani alhamiyati fihim, katika sehemu ambayo ameonyesha ile hasira yake. Alhamia ni ile hasira, wa mathara alazima, na kuonesha yani athari ya ile azma yake, wanakhwatu min nufusi kulli arabiyyin karimi, na kuonesha na sehemu ya uhifadhi wa kila yule Mwarabu mwenye kukirimiwa ni ipi? Ala wa huwa almar'atu, ambaye ni mwanamke. Fa innal araba tabdhulu arwahaha rakhisatan fi dhar'i fi dhawdi, sio fi dhawdi anha, kwa sababu mwanamke katika Waarabu yani watafanya juu chini ili waweze kumfanyaje, kumlinda. Na nasema ala wa huwa almar'atu fa innal araba, kwa sababu Waarabu tabdhulu, wanafanya jitihada arwaha, yani wataweza kutoa roho zao rakhisatan fi dharwi, kwa ajili ya kumkinga yule mwanamke, wadifai an khidriha, na kuweza kumkinga na kila kitu chake. Faqala innahum istabahu himaha, kisha akawaambia kwamba mmewachiaje wakawafanya zile hima zao ama sehemu ambapo wanakaa wanahifadhi mali zao zikawa ni halali kwao. Wansarafu aminina, kisha wakaondoka wakiwa ni aminina. Kisha fikra tatu anatambia wa fil fiqrati athalithati adhhara ad-dahsha, katika hii fikra ama kitengo cha tatu akaonesha ile mshtuko wake, walhairatu, na kule kuchanganyikiwa, min tamasuki a'daihi bilbatil, kwamba wale adai wake waliposhikamana na batili zao, wa munasaratihi, na kuinusuru ile batil, wafashala qaumuhu anil haqi wajidhlanihi, na wale kaumu yake walipoiacha haki na kuiacha kuitetea. Thumma balagha alghaidhu minhu, kisha wakawa ito wanapata hasira. Mablaghuhu fa'ayyarahum biljubni walghawaru, kisha ikawa imempanda ile hasira, kisha akawa amefanya fa'ayyarahum, akawatia aibu ile kaumu yake. Ali akawatia aibu kaumu yake biljubni, kwa uoga, walghawaru, na ule udhaifu. Fahamiana, hii ndo ilikuwa maelezo ya hiyo fikra. Natuambia msanifu, hadha mithalu min amthilati al-uslub al-khitabi, na huu ndo ulikuwa mfano wa uslubu wa kihitabi. Naktafi bihi, tutatosheka na huo, fi hadha al-ujala, kwa uwepesi huu. Wanarju an nakuna qad wufiqna ila bayani asrar al-balagha, na tunatarajia tutakuwa tumewafikiwa katika kueleza zile asrari, siri za balagha, fil kalami wa anwa'i asalibihi, na kueleza zile sampuli za aslabi za usulubi wake, hata yakuna talibu khabiran, hata yule mwanafunzi awe ni mwenye kuwa ni khabir biafanini alqauli, kuweza kufahamu zile fani mbalimbali za kauli, wa mawatini istimalihi, na namna kuzitumia, wa sharaitu ta'diyatiha, na namna ama na sharti za kuweza kuzitekeleza. Wallahu almuwaffiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam.